Kashinda mechi moja tu, amedraw moja, amefungwa tatu, michezo mitano iliyopita.
Haitoshi hiyo. Hiyo rekodi ya away niliyokupa, Azam ni wa saba kwenye timu 15. Azam kwa kupata alama nyingi away.
Wa saba.
Wa kwanza ni Yanga, michezo 12 alama 30. Wa pili ni Simba, michezo 11 alama 17. Hapo kuna Kagera watatu, anakuja Namungo wa nne, anakuja Mtibwa wa tano, Coastal Union ambaye anashika mkia anaongoza kushinda away mara sita, nafasi ya sita zaidi kuliko Azam ambaye tena na michezo mingi kuliko Coastal.
Oh.
Kwa this is a question mark ambayo anatakiwa ujiulize, away kunani? Kuna nukta. Lakini michezo ya nyumbani Azam ni watano kwenye kushinda nyumbani.
Oh.
Kwa hiyo msimu uliopita alipoteza game mbili nadhani nyumbani. Kama sina Yanga na Coast, the rest alishinda kwenye zile game za kwanza za ile za away.
Mzunguko wa kwanza, yes.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona sasa hivi vitu vingi vimebadilika. Sio, umenielewa? Lakini imekuwa tendency ya away kupoteza alama nyingi. Gap alopita msimu uliopita na Simba almost alama 29. Yeye nyingi zaidi ya hizo alishaacha away. Kwa hiyo kwa mfano na leo game imechezwa away. Ukiniambia kwa nini una struggle away, nitakupa sababu ya kila siku. Falsafa ya uchezaji haikuwa na plan B kwenye kucheza away. Unacheza Chamazi, una viwanja vya mazoezi cha nyasi za bandia na kile cha pembeni, lakini cha pembeni kinatumika mara chache.
Sure.
Falsafa ya uchezaji imekuwa ya one way, kwamba lazima tuweke mpira chini, lazima tuuburuze, lazima tupasiane, lazima tuende kwa mpinzani taratibu, lazima tumfungue, lazima tufunge, tusishikane na mtu, tucheze open. Lakini mpinzani anakulazimisha kutoka kwenye game yako. Yeye ukiwa nao anakufanyia pressing, unabadilisha mpira haraka kwa pasi ili umkimbie. Ukichelewa amekukuta kwenye mwili. Muda ambao unashtuka, hebu na sisi tucheze tusugusane. Unaogopa, wachezaji wanaogopa, wanashindwa kucheza. Wanaanza kupiga mpira juu. Hawana hiyo training ya kutosha. Mbeya City, Prisons, Coast, sijui Kagera wakiwa away, ondoa Kagera ambaye ana game nzuri licha ya Azam kupoteza.
Yeah.
Lakini unakuta ana struggle kucheza away. Kila kitupa mpira, mtu anayetuliza yupo kwenye opposition umetoka. Watu wanaanza kustruggle. Azam anapo